David hakuwa na mama mmoja na Hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwa na mama mmoja na Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema in the book of Psalms chapter number 51 kwamba mama alilichukua mimba hatiani. Unasoma Biblia ama usomi? Inamaanisha kwamba ile mimba ya Daudi haikuwa legal. Maanisha kwamba baba na mama uhusiano wao ulikuwa hujaidhinishwa. Alizaliwa nje ya ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie, haijalishi ulipozaliwa, haijalishi mazingira yaliyokuzunguka, nasema haijalishi watu wa kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana sababu. Alipoona wa kwanza, akaona wa pili, mpaka wa saba, wote wanakimbia, akasema nikajiinulia mtu, nikaumba mwingine. Ndio maana wewe una kichaa ndani yako. Ndio maana wewe una kichaa ndani yako. Ndio maana wewe haueleweki. Hauko sawa na watu wa kwenu. Hauko sawa na ndugu zako, hauko sawa na dada zako. Kwa sababu gani? Wewe uliumbwa uwatolee hiyo aibu. Wewe nipata. Wewe ulizaliwa na kusudi moja. Hiyo aibu ya kwenu unaijua. Kuna wengine kwao nyumba za wazazi zimelala hivi kama kesho zitaanguka. Sikia, wewe ndio utajenga hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Wacha niseme hii na sio uongo. Mimi nilipofika nyumbani, hata majirani wakakuja kuona huyu anasema ni mtoto wa Kenya yuko wapi? Anakaaje? Yaani Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa kile anasema. Bwana asifiwe. Nimekaa nyumbani wiki ngapi? Wiki moja, hata sikumaliza wiki. Nimeacha nyumba ya mama nimeipiga plasta yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeacha nyumba nimepiga plasta nje na ndani. Bwana asifiwe. Kuna wakubwa wangu wako. Siwalaumu, walifanya kulingana na uwezo wao. Mimi nilizaliwa tofauti na malezi tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati huo mmoja tunajenga Tanzania, mwambie pia kwao tunajenga. Kuna kitu pia tunafanya kwao. Bwana asifiwe. Kwa kina mke wangu kuna kitu tunafanya. Pia upande kwetu pia kuna kitu tunafanya. Wakati mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulizaliwa na sababu. Kuna watu hawajielewi. Kuna watu hawajielewi. Unajua kwa sababu gani tunakusumbua na simu? Watu wa kweli, wacha kukataa kushika simu za watu. Wacha kukataa kushika simu za eti wananisumbua. Hawakusumbui. Wanajua wewe ndiye. Eti wanadhania una pesa kila saa. Wanadhania una pesa kila saa. Nisikie, nisikie, nisikie. Ni kwa sababu kuna kitu wanaona ndani yako ambacho wewe hujaanza kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema aibu ya kwenu ni wewe utaitoa. Aibu ya kwenu ni wewe utaitoa. Haleluya. Biblia inasema kuwa akaona wale ndugu zake Waisraeli walipoona Mfilisti wakaanza kukimbia, wakakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akabaki peke yake anashangaa, jamani, hapo hapo nini kinafanyika? Yaani mtu mnakimbia. Na mimi nilizaliwa kwa sababu ya watu kama hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu mpendwa vimekimbiza watu wa kwenu, wamekufa mapema, hawakufanikiwa. Kuna vitu vimewaua mapema, kuna magonjwa yamewaua mapema, kuna roho za kwao, roho za kwenu ambazo zimesababisha watu wasiendelee, wasifanikiwe, wabaki hivyo. Lakini wewe ukainuliwa na Bwana, upewe.